Siku ya leo ya Februari 10 ya mwaka 2022, Bongo Star Search wameweza kumkabidhi kiasi cha shilingi milioni 10 mshindi wa mashindano hayo Bryson, ambayo ni sehemu ya zile zawadi ambazo aliahidiwa endapo ataibuka kuwa mshindi wa mashindano haya. Sasa Ayo TV tulikuwepo eneo la tukio na hivi ndivyo ambavyo waliweza kukabidhiwa, lakini pia Bongo Star Search pamoja na CRDB ambao pia waliitoa zawadi hiyo walipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Yep. Karibu. Yeah.
Sogea ushike mkwanja wako.
Karibu hapo ushike mkwanja wako sasa. Congratulations, eh?
Jamani, zimekamilika.
Imekamilika. Yes. 5, 5, 10.
Wow.
Yeah. Congratulations.
Thank you so much.
Yeah.
Niseme tu kwamba napenda sana kushukuru CRDB, uongozi mzima wa CRDB, na niko overwhelmed, niseme nimejawa na furaha sana, naweza hata nikashindwa kuongea kwa sababu huu ni msimu wa 12 wa Bongo Star Search. Ni kitu ambacho tumekifanya kwa muda mrefu kwa struggle nyingi sana kuweza kufanya watu watuelewe tunajaribu kufanya nini na tunabadilisha aje maisha ya watu. Kwa hiyo kukutana na watu kama CRDB wametambua tunajaribu kufanya nini, wameelewa impact ya kazi tunayoifanya na ndio maana wakawa wameungana na sisi. Tumekuwa tukifukuzia sehemu nyingi nyingi, lakini watu wanafikiria labda hiki ni kitu ambacho kinanifaidisha mimi kama mimi personally, au labda hatulipi washiriki, au labda ni kitu ambacho hakina faida na mtu yote zaidi ya sisi wenyewe kama kampuni, which is not true. Lakini kwa sababu ya perseverance, kuona kwamba kitaeleweka siku moja, na tukaanza kuongea na watu ambao wanafahamu, wamefanya research zao, wanaona kwamba hichi kitu kinabadilisha maisha ya watu. Na ukizingatia CRDB ni benki ambayo ina urafiki, yani ni ya kisasa. Vijana kama hawa wanaielewa zaidi kutokana na system zao zilivyo zinavyoendana na mambo ya kidijitali. Of course for the young people. Nilikuwa naongea na Bryson hapa, alikuwa ananieleza anavyoitambua CRDB inaendana na digital age sasa hivi. Kwa hiyo ni watu mwafaka tu ambao wameweza kutokea kama CRDB ambao wameelewa kwamba hii brand inaendana na kitu tunachokifanya na inaweza kuendeleza maisha yao kama alivyokuwa anasema. Ni mategemeo yangu kama alivyosema ataendelea kutusupport, lakini shukrani za dhati sana ziwaendee CRDB kwa kutambua kitu tunachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho tumehangaika nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo zaidi ya hapo niseme tu kwamba waliahidi na wamefanya. Waliahidi kumpa zawadi Bryson mshindi ambayo ni 10 million, ambayo ndio leo tuko hapa anakuja kukabidhiwa. Kusema la ukweli, tuna furaha sana na tunawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa sababu nafikiri nyote mnajua changamoto tulizokuwa tukipitia. Kwa hiyo sasa leo kiulaini anachukua hela yake inaingia. Hamna sijui cha nini wala cha nini, naona. Kwa hiyo vitu vingine vinatufundisha kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa wametupunguzia stress nyingi sana, wametupunguzia lawama. Kilichofanyika leo ni kwamba mshindi wetu wa season 12 Bryson amekabidhiwa hela yake ya zawadi milioni 10 ambayo walikuwa wametudhamini CRDB Bank. Kwa hiyo leo ndio siku ambayo wamemkabidhi cash yake. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Na pili, kuna mshindi wa tatu naye amepata hela yake milioni 3 kutoka Bongo Star Search ambayo pia naye ana account hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana CRDB kwa kutusupport na kutambua tunafanya nini na kutushika mkono. Kwa hiyo leo ni furaha tu kwamba mara nyingi unakuwa kwamba wanaona kama labda ni vitu vinatufaidisha sisi, lakini support yao kwa kitu tunachokifanya tuna appreciate sana sana sana. Na kama mnavyoona hapa Bryson ni kamilionea fulani hivi kwa leo.
Sio kwa leo.
Kwa hiyo ndio hivyo, tuko hapa na furaha, tumekuja kuwashukuru. Umeona kama walivyomkabidhi hela zake, na tunatoa wito kwa watu wengine ambao waona kitu ambacho CRDB imekifanya wajitokeze, tushikane, tupokezane vijiti. Hii BSS hainisaidii mimi peke yangu, inasaidia watu wengi kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo watu ambao wameona hichi kitu kilichofanyika wajitokeze, tuwe wengi, tuinue wengi, tusaidie wengi, kwa sababu umoja ni nguvu, unaona. Kwa hiyo what they have just done iwe tu ni mfano kwa mashirika mengine kwamba I cannot do it myself, unaona, na Nawashukuru sana wakijitokeza, tuwe wengi, tufanye vitu vikubwa vizuri, tubadilishe maisha ya vijana wengi, vipaji ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndio wito.
Okay, atakayejiuliza finali zimefanyika wiki tatu, karibu wiki tatu nyuma, lakini mshindi anapewa fedha leo, labda ni kwa sababu hakuwa na akaunti ndio maana inachelewesha malipo ama issue nyingine?
Hapana, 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 ni kawaida, kila watu wana mpangilio yao ya kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria waweke vitu vyao sawa, kwa hiyo ilikuwa hakuna tatizo. Hakukuwa na wasiwasi wa aina yoyote, na ni kawaida hata sisi tukifanya biashara na hata nyinyi unajua kuna watu wanalipa after 90 days, kuna watu wanalipa after 30 days, kila watu wana mpangilio ya biashara, kwa hiyo hakuna figisu.
Kwako?
Yeah. Najisikia vizuri sana and kama mnavyoona nimepokea hela and kama kijana I cannot stay with cash. Ukiwa na cash unaweza ukatumia vibaya and vitu vikaenda, yani you cannot monetize digital, I mean, cash kwa kuwa nayo in terms of cash. Kwa right away nikaenda nika deposit at my account ya CRDB. Yeah, so nime receive hiyo 10 million and I'm very thankful na nashukuru sana. Yeah. Of course, mipango ni vizuri kufanya research na kutulia, sio kwenda papara papara. So napenda kutulia na kuwaza and that's what I'm doing right now, na kufanya research kwamba what should I do ambayo itakuwa more productive, yani this 10 million ambayo naweza nikaifanyia kitu ambacho baadaye kitani take at a very higher stage than the stage I am right now. So lazima nifanye research vizuri na kujihakikishia kwamba ni kitu gani ambacho nitafanya directly.
All the best.
Oh, thank you so much.